Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika neno la Bwana. Tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 verse Nyakati wa Kwanza verse 21. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15, 21 verse 15. 21 verse 15. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 15. Maandiko inasema hivi: naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akagairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi, amenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana, lakini kando hawa wamefanya nini? Mkono wako na kushii, ewe Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kunao watu kawaida yao ni kufanya tu mambo mabaya, ni kutenda tu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yale yenye Mungu, yale tu mambo yenye Mungu hataki, kwa sababu aliye ndani yao, hiyo ndio kazi yake. Aliye ndani yao, hiyo ndio kazi yake. Kwa maana Roho wa Mungu anapokutoka, anayeingia pale ni roho wa shetani, na roho wa shetani anafanyanga kazi kinyume na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Roho wa Mungu anasema kwamba tusijiinue, tusijisifu, lakini roho wa shetani anakuambia jiinue, jisifu. Hizo ndio sheria za shetani. Sheria za shetani na sheria za Mungu ni tofauti, ni kinyume, ni kinyume. Shetani anaendanga kinyume ya mazuri, Anaendanga kinyume ya mazuri. Badala ya Roho wa Mungu akuwe ndani yako, roho wa shetani anaingia ndani yako, anaanza kukucontrol, anaanza kukuonyesha. Maandiko inasema ya kwamba msijisifu, maandiko inasema ya kwamba msijiinue, na sheria ya shetani nayo inasema jiinue, jisifu, jiinue na ujisifu. Ndio maana unaona watu wengine, mtu anaenda ananunua kuku imechomwa, anaanza kuikula hapo, akijirekodi na anaweka TikTok ama YouTube akisema, "Angalieni venye mimi nakula, nyinyi hamwezi pata kuku kama hii. Nyinyi hamuwezi kula kama hii, masikini nyinyi, hamuna pesa, fanyeni kazi mupate pesa." Yeye hakuna kazi alifanya, aliuza moyo wake kwa shetani, aliuza uhai wake kwa shetani ili akapata fedha. Na maandiko inasema katika kitabu ya Isaia, maandiko inasema ya kwamba hakuna kitu shetani alikupea chochote, utakilipa na moyo wako, utakilipa na uhai wako. Na wanafanya hivyo kwa sababu hiyo ndio kawaida, ama hizo ndio sheria za shetani. Maandiko inasema kwamba usimudharau mtu wala usimuhukumu mwenzako, usije ukahukumiwa. Lakini wao wanadharau. Sheria ya shetani inasema kwamba udharau mwenzako, yule mwenye hayuko kwa grupu yetu, yule mwenye hayuko kwa grupu yetu, umudharau na umuhukumu, umwambie hatawahi fanikiwa, umwambie hatawahi inuliwa, umwambie hatawahi kula vizuri, umwambie hatawahi lala vizuri, umwambie hatawahi ishi vizuri. Shetani anaenda kinyume na Mungu. Sasa ukiona unajiinua, ukiona unajisifu sana, unajiinua sana, Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Mwenye ako ndani yako ni roho wa shetani. Ukiona wewe ni mtu wa wivu, wewe ni mtu wa kiburi, wewe Roho wa Mungu hayuko ndani yako, kwa maana Roho wa Mungu hana kiburi, Roho wa Mungu hana kiburi, Roho wa Mungu hana wivu. Aliye ndani yako ni roho wa shetani. Na ndio maana uko na kiburi, ndio maana uko na wivu, ndio maana uko na kiburi na wivu, kwa sababu aliye ndani yako anatakanga hivyo. Roho wa Mungu si wa kudharau. Roho wa Mungu si wa kudharau. Ukiona una madharau, unadharau wengine, aliye ndani yako ni roho wa shetani, ndiye ako ndani yako, na ndio maana uko na madharau. Kitabu ya Mathayo 7 inasema kwamba tusihukumiane, tusije tukahukumiwa. Ukiona anayekuhukumu aliye ndani yake ni roho wa shetani, kwa maana roho wa Mungu si wa kuhukumu, roho wa Mungu ni wa kuokoa. Na ndiyo maana Mungu alituma Yesu duniani aje kutuokoa. Ndiyo maana alituma Yesu akateswa, akakufa msalabani ili atuokoe, kwa maana kazi yake ni kuokoa. Kazi yake si kumaliza, kazi yake si kuhukumu. Lakini kazi ya shetani ni kuhukumu na kumaliza.
Hiyo ndio kazi ya shetani, na ndio maana kuna watu wa aina hiyo katika hii dunia. Kuna watu wa aina hiyo kwa sababu Roho wa Mungu hayupo ndani yao. Aliye ndani yao ni roho wa shetani, na kama roho wa shetani hako ndani yako, ni lazima akuendeshe, ni lazima akuongoze, ni lazima akuelekeze ufanye yale yanayomfurahisha. Kama vile Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuelekeza kufanya yale yanayofurahisha Mungu, lakini roho wa shetani akiwa ndani yako pia atakuelekeza kufanya yale yanafurahisha shetani. Ndio maana watu wako na mambo tofauti, ndio maana watu wanaongea mambo tofauti, ndio maana wanafanya mambo tofauti. Wanafanya hayo kwa sababu ya yule aliye ndani yao. Wewe utatembea, wewe utaongea, wewe utaishi, wewe utafanya kulingana na roho yule ako ndani yako. Kwa maana kama ni roho wa shetani hako ndani yako, utafanya vile anakuongoza, utafanya vile shetani anatakanga. Na kama ni roho wa Mungu hako ndani yako, utafanya vile Mungu anatakanga. Hawezi fanya kinyume na mkubwa wako. Lazima ufanye vile mkubwa wako anapenda. Lazima ufanye vile mkubwa wako anatakanga, kwa sababu hauwezi enda kinyume na mkubwa wako. Kwa hivyo kama unaongozwa na shetani, lazima ufanye mambo ya shetani. Kama unaongozwa na Mungu, lazima ufanye mambo ya Mungu. Hauwezi enda kinyume na mkubwa wako. Lazima ufanye kulingana na mkubwa wako. Kwa wale wote wanaongozwa na shetani, lazima wafanye vile shetani anavyotaka. Kwa wale wanaongozwa na Mungu, lazima wafanye vile Mungu anataka, kwa sababu aliye ndani yao anayewaongoza ndio anafanya watende hayo. Lakini mahali kuna shinda ni mwisho, kwa maana utaenda kwa yule umeishi kuabudu. Kama umeishi kuabudu shetani, utaenda kwa Mungu? Utaenda kwa shetani. Kama umeishi kuabudu Mungu, utaenda kwa Mungu. Na maandiko inatuambia ya kwamba wale wenye hawajaishi kumwabudu, wale hawajaishi kutenda kulingana na yeye, wako na njia yao na wako na mahali pao. Maandiko inasema ya kwamba wale wenye si wa kuabudu Mungu, ni wa kupinga neno la Mungu na kupinga mambo ya Mungu, hao ni wa shetani na wanaenda jehanamu, wanaenda kwenye ziwa la moto, watachomeka milele. Lakini wale wameishi kufanya mambo ya Mungu, kusikiza Mungu, kutenda maagizo ya Mungu, hao ni watu wa Mungu na wanaenda mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi, akawaambia Ya kwamba pale mbinguni kuna viti, pale mbinguni kuna makao, pale mbinguni kuna mahali pazuri, na ninaenda kutengeneza zaidi, na nikimaliza nitawakujia tukae pamoja na nyinyi. Kwa hivyo wale walio wa Mungu, Yesu akimaliza kuandaa anawakujia wakae pamoja na Yesu, na wale walio wa Shetani akimaliza kuandaa moto vizuri atawakujia waende wakachomeke na pamoja na shetani wote. Tujaribuni kujiangalia katika mioyo yetu, ndani ya roho zetu tumebeba nini? Watu wengi wanaingia wanakaa kwa dhambi kwa sababu hawajiulizangi kwamba wamebeba nini katika mioyo yao. Wao unasema nimeokoka, namfuata Yesu, matusi inatoka wapi ndani ya roho yako? Matusi inatoka wapi ndani yako? Unasema nimeokoka, wivu inatoka wapi ndani yako? Unasema nimeokoka, uchoyo inatoka wapi ndani yako? Unasema umeokoka, kiburi kinatoka wapi ndani yako kama umeokoka? Hiyo inamaanisha kwamba haujaokoka bado, haujaokoka bado, bado uko kwa mambo ya dunia, uko kwa mambo ya shetani, unaongozwa na shetani. Lakini kuna wengine pia hawajui, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kuambiwa, wanahitaji maelekezo, wanahitaji mafundisho, na ndio maana Mungu akachagua wachungaji ili waweze kuelekeza watu wake. Hata kama wengine wanapotoka wanaanza kufuata yao, Mungu aliwachagua ili waweze kuelekeza watu wake wale ambapo hawajui. Kwa maana kuna mtu hawezi soma Biblia na njitafsirie, lakini ukiwa na mchungaji atakusomea na akutafsirie na akuelezee vizuri maandiko inamaanisha nini. Kuna watu wengi sana wanajua Biblia, wanajua kusoma Biblia kwa maana wamesoma. Wanajua kusoma Kiswahili, wanajua kusoma Kiingereza, wanajua kusoma na lugha ya kwao, lakini hawawezi jielezea inamaanisha nini, hawawezi jitafsiria inamaanisha nini. Na ndio maana Mungu akachagua watumishi wake ili waelezea watu wake neno fulani linamaanisha nini, neno fulani lina maana gani, neno fulani ni la nini, neno fulani linaelekea wapi, neno fulani linasema nini. Ndio maana akachagua watumishi wake. Lakini wengine hawatii watumishi wao, ni kwa sababu kwamba hawako ndani ya yule mtumishi, wako nje ya yule mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kitabu ya Mwanzo 12 ukiisoma yote inaelezea kwamba kuna wakati Daudi alikuwa katika hekalu la Bwana akiomba, lakini kuna mtu mwingine naye alikuwa nje, alikuwa anamchungulia akiwa ndani, lakini kulingana na vile alikuwa anamchungulia, alikuwa anamchungulia kimadharau. Lakini maandiko nasema ya kwamba yeye alikuwa nje na Daudi alikuwa ndani.
Kwa hivyo yule alikuwa hataki kuingia katika lile hekalu, kwa maana hakuwa ndani ya Daudi, hakuwa anatii Daudi, hakuwa anaona Daudi kama ni mtu wa maana kwake, hakuwa anaona Daudi kama anaweza msaidia mahali popote. Ndio maana alikuwa anachungulia akiwa nje, kwa maana hakuwa ndani ya Daudi, hakuwa pamoja na Daudi, yaani moyo wake haikuwa pamoja na moyo wa Daudi. Yeye alikuwa na yule alikuwa anamuongoza, yeye alikuwa na yule alikuwa anamuongoza. Daudi naye alikuwa na yule alikuwa anamuongoza kwenda katika hekalu kuabudu Mungu. Mtu anaweza ongea vizuri, mtu anaweza ongea, anaweza kuwa na sauti nzuri, lakini roho yake baada ya dakika 5 hutamuelewa. Hiyo sauti nzuri anatoa inatoka kwa roho ama ni kwa mdomo? Watu wengi wamebeba maneno kwa mdomo, wamebeba uzuri wao kwa mdomo, kwa sababu roho zao ni mbaya. So anajaribu kujifanya kwamba yeye ni mzuri, anaanza kukuongelesha vizuri, anaanza kukuongelesha vizuri, kukuonyesha vile yeye ni mzuri, lakini baada ya dakika moja tu, kwa sababu yale yanafaa kutoka ndani yake ndio unafaa kujua na kuelewa. Kwa dakika moja tu utajua huyu mtu ni wa aina gani, ni mbaya ama ni mzuri. Watu wengi ni wajeuri, wana roho mbaya, lakini wanajaribu kutengeneza na midomo, na kilicho ndani ya moyo hakiwezi tengenezwa na mdomo, hakiwezi. Huwezi sema mimi ni mzuri, kwa sababu hauwezi tenda mazuri. Unafaa kutenda mabaya, kwa sababu yaliyo ndani ya moyo wako ni mabaya tu. Kwa hivyo hata ukisema nitatenda mazuri, hauwezi, kwa maana yaliyo ndani yako ama aliye ndani yako ni wa kutenda mabaya. Kwa hivyo hata ukisema unaweza tenda mazuri, hauwezi, kwa maana aliye ndani yako ni wa mabaya, aliye ndani yako ni wa mabaya peke yake. Hatendangi mazuri, hafanyangi mazuri, anafanyanga tu mabaya. Na ndio maana unaona wengine wako na unyama, ni wauaji, kwa sababu aliye ndani yake ni wa kutenda mabaya, sio wa kutenda mazuri, ni wa kutenda mabaya. Kwa hivyo tujiangalie, ni nini tumebeba ndani ya mioyo yetu. Tumebeba Yesu ama tumebeba shetani? Tumebeba Mungu ama tumebeba shetani? Tumebeba roho wa Mungu ama tumebeba roho wa shetani? Ili ujue wewe unaelekea wapi, jehanamu ama mbinguni. Kwa maana maandiko inasema kwamba Mafarisayo walikuja kuuliza Yesu maswali. Maana Yesu alikuwa anahubiri akisema kuna ufalme wa mbinguni utakuja, kuna ufalme utakuja, kuna ufalme utakuja. Shetani alikuwa amesema hakuna ufalme. Mafarisayo wakakuja wakauliza Yesu, hii ufalme itakujia nchi gani? Na ni wakati gani? Na ni mwaka gani? Na ni siku gani? Tarehe ngapi? Saa ngapi? Ili tuende huko tukakimbilie huko, ili ufalme Kuja tupate. Yesu akawaambia, hakuna hata siku moja tutasema kwamba ufalme uko nchi hii ama uko mahala hapa ama ni saa hii ama ni kesho ama ni leo. Hakuna siku kama hiyo, kwa maana ufalme wa mbinguni uko ndani ya mioyo yenu. Kwa hivyo mioyo yetu imebeba jehanamu na mioyo yetu imebeba ufalme. Kwa hivyo kulingana na neno la Mungu na kulingana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu, unaweza ukajua njia yako ni gani wewe mwenyewe, kwa sababu Yesu alisema ufalme uko ndani yetu, jehanamu iko ndani yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe tunaweza tukajua, tunaweza tukajielewa. Ni vile hatutakangi kuangalia mioyo yetu ni nini kiko ndani, hatutakangi kuangalia tabia zetu, kwa sababu wale wanatenda mabaya kila wakati wanaonanga ni mazuri tu wanatenda. Kwa hivyo hawawezi jiangalia, kwa sababu wanaona kutusiana ni vizuri, kudharau watu ni vizuri, kuwa na kiburi kwa watu ni vizuri, kuwa mjeuri ni vizuri, kuwa mtu wa wivu ni vizuri, kwa maana hiyo ndiyo sheria ya mkubwa wao.